Je, kuna umuhimu wa kuweka adhabu kali dhidi ya ujangili? Nikisema hivyo naona kila mtu hapa anaanza kuongea, lazima au hivyo.
Unateketeza wanyama wetu sana.
Lakini ubaya ni kwamba hatuwasikii wale ambao wako nyumbani, lakini wana nafasi ya kutoa michango yao pia. Lakini tunao watu kwenye daladala letu. Mimi kwanza napenda kufahamu hili neno la ujangili hasa linamaanisha nini?
Tunatambiwa hivyo.
Ujangili ni tendo la kuwadhuru wanyama au kuwachukua wanyama pasipo ruhusa ya eneo husika au serikali.
Maana nyingine ya ujangili, ama kama kuna cha kuongezea hapo.
Maana nyingine ya ujangili ni pale binadamu anapoenda kuvamia au kuingilia maliasili au viumbe ambao wapo tangu zamani. Naona eh? Kwa mfano wanyama wa viumbe wa baharini na wengine. Sasa unapoenda kuingilia pale ukawadhuru au kutaka kujinufaisha kwa yatokanayo na hao wanyama, ina maana unakuwa unaenda kinyume na matakwa ya serikali au mamlaka husika.
Sasa je, kuna umuhimu wa kubadilisha adhabu ama kuweka adhabu kali dhidi ya majangili? Tuende kwenye zamandani tukapate maelezo kuhusiana na hili.
It has been easier until today to poach in Tanzania because of corruption, because of low levels of morals and ethics, and the very large participation of the public.
Imekuwa ni swala rahisi sana kufanya ujangili nchini Tanzania hadi leo hii. Sababu kubwa ikiwa ni rushwa na ukosefu wa miiko ya maadili ya utumishi na ushiriki wa jamii katika shughuli hiyo.
There are various levels. If we start from the top, the leaders is selfishness, greed, and greed.
Ujangili umegawanyika katika matabaka tofauti. Ukitizama ngazi za juu, baadhi ya viongozi wenye dhamana huponzwa na tamaa, na ukitizama kwa ngazi ya chini kabisa utakuta watu wakijihusisha na ujangili ili kukidhi mahitaji yao madogo madogo, ikiwemo kupata nyama kama kitoweo.
If we descend to the lower levels, you have subsistence poaching, which is for meat, by people who are extremely poor, and the criminals because of the demand from the foreign countries like China, Vietnam, Thailand, mainly, that request large, large amounts.
Lakini pia uhalifu huu umeshamiri kutokana na mahitaji ya bidhaa za maliasili kutoka nchi za China, Vietnam na Thailand, ambapo nchi zote hizi huagiza maliasili hizo kwa kiasi kikubwa.
Today, the poachers are punished correctly.
Leo hii majangili wamekuwa wakiadhibiwa ipasavyo.
We have the NTSCIU, the National Transnational Serious Crime Investigation Unit of the police force, operating since the end of 2014, have arrested thousands of people, and hundreds have been charged between 2 and 30 years, depending on the level of involvement.
Kumeundwa kitengo maalum cha polisi ambapo tokea mwaka 2014 kitengo kimefanikiwa kukamata zaidi ya watu 1,000 huku mamia kati yao wakitiwa korokoroni kwa miaka 2 hadi 30 kulingana na kiwango cha uhalifu wao. Lakini pia vikundi vilivyokuwa vikiongoza katika shughuli hizi vimekamatwa kama kikundi cha Shetani, Mama Wango na vingine vingi.
And very high level kingpins have been arrested, like Shetani, Mama Wango, or many others.
Hivyo nadhani kuwa adhabu na hatua zinazochukuliwa ni sahihi kabisa.
So I think up to 2014, the anti-poaching was in the hands of the MNRT, Wildlife Division, and TANAPA.
Katika kipindi cha mwaka 2014, kampeni ya kupinga ujangili ilikuwa ikifanywa na mashirika ya MRIT, Wild Division na TANAPA, ambapo mamia na mamilioni ya dola za Kimarekani yalitumika huku tembo wakiendelea kuuawa pasi na kukoma.
Hundreds of millions of dollars have passed and been given, and the elephants have been slaughtered. Anyway, since the end of 2014, the success is due to the intelligence-led operations in anti-poaching by the National Transnational Serious Crimes Investigation Unit.
Lakini tokea mwisho wa mwaka 2014, mafanikio yamekuwa ni matokeo ya operesheni za kiintelijensia kupinga ujangili. Hata hivyo, watu wengi pia wamekuwa wakijaribu hadi sasa kutoa elimu dhidi ya ukimwi, uzazi wa mpango na hata kupiga vita ujangili, na mashirika mengi sana yamekuwa yakijitolea kufanya kazi hiyo.
A lot of people have tried until today to bring education on almost everything, from HIV to population growth, to planning, population planning, and to poaching. Most of the NGOs of this country, they are doing that job.
Aya, tunaambiwa rushwa ni moja wa adui wa kupigana dhidi ya vijana.
Jangili.
Yaani rushwa inasababisha watu washindwe kupigana juu ya janga zima la ujangili. Unaambia mtu wale watu ambao ndio tunawategemea ama wao wenyewe ndio wanatakiwa wako kwenye nafasi nzuri ya kwenda kuzuia wahalifu, unakuta wao na wenyewe kwa namna moja au nyingine na wenyewe wanaingia.
Nani wa wanachukua halifu
Umeona? Kwa sababu wanashangaa watu, hii kitu itaisha vipi? Lakini sasa swala moja tujiulize sasa, tumeshawahi kusikia mtu ambaye ama watu ambao wamekamatwa kwa ajili ya ujangili na adhabu gani ambayo walipewa?
Kusikia tumeshawahi kusikia kutoka kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, lakini kinachojulikana ni watu wamechukuliwa wamepeleka mahakamani, ila kinachoendelea, yani ile feedback ya wale kupeleka mahakamani haionekani.
Tumeshawahi kuona watu ambao wamekamatwa na wamepewa adhabu ambayo, tuulizane, hiyo adhabu ambayo wamepewa inafaa kuwaogopesha wengine?
yako ama inaonekana kawaida.
Ni kwamba
Hapana, yani adhabu wanayopewa sio mfano kwa watu wengine, kwa Sababu anaweza kakamatwa pale. Kwa mfano nishuhudia wanaokamatwa kwa ajili ya makokoro kuvua samaki nani wadogo wadogo, si ndio?
Eh, eh.
Anakamatwa yule akifuatwa na ndugu yake, anaenda anatolewa pasipo kujua kwamba ametoka tokaje. Zile kokoro zinanyang'anywa, zinachomwa, lakini yeye utamkuta yuko nje. Sasa ile adhabu anayopewa ya faini zile zinaonekana ni ndogo.
Lakini zamani watu walikuwa naogopa sana, na serikali ya zamani na hivi sasa hivi, ya zamani ilikuwa ni kali zaidi kuliko ya sasa.
Kwa hiyo zamani ina maana walikuwa watu yaani kulikuwa hakuna kabisa vitendo viovu, ujangili kama unaoendelea sasa hivi kabisa kabisa.
Ilikuwa hamna kabisa kabisa, kweli.
Nasema kweli.
Sio kwamba havikuwepo, vilikuwepo, lakini wajanja walikuwa ni wachache na watu wametajirika sana miaka hiyo kwa ajili ya maliasili hizi, wanyamapori, pembe za ndovu na kadhalika. Sasa mi kinachonifanya nishindwe kuelewa ni sheria zetu. We huwezi ukamwambia mtu ameua mnyama na wakati inakatazwa, afu umethibitisha kabisa huyu ni jangili na umemkamata na vidhibiti. Kwa nini unaendesha kesi? Kwani uendeshe kesi? Kesi unaendesha ni adhabu iainishwe kwamba huyu mtu ni jangili, amekutwa na nyara zetu, afungwe tu maisha. Hamna haja ya kuendesha kesi wala sijui kusema sijui nini. Watu wanaendesha kesi, mwisho wa siku tunasikia wameachiliwa, wako huru na wanaendelea tena. Kuna mmoja aliyewahi kukamatwa hapa na pembe za ndovu, akaenda akaachiliwa, akarudi tena majuzi kati hapa akakamatwa tena, na ile kesi imeenda, sijui wamepata dhamana, sijui hawajapata. Lakini mtu akishapata dhamana anaenda kushughulikia, anatoa rushwa, anaachiliwa. Tuwe na sheria ngumu kwamba umekamatwa. Hivi sio ni sababu ya mtu labda umeshakamatwa, pembe ya ndovu hii hapa unayo, umekamatwa naye. Kwa nini unaenda kusimama tena mahakamani? Mtupe jela moja kwa moja.
Kwa hiyo mimi najiuliza jangili na kwa vipi mpaka kaenda kuingia kwenye mali ya asili au kaingia kwenye mbuga zetu? Kuna nini hapa katikati? Huwezi kurupuka mtu katoka nyumbani kwako moja kwa moja ukaingia kwenye mbuga za wanyama. Mimi nafuatwa na nani nyuma? Au mimi namfuata nani kule? Inatokea tujiulize hapa katikati kuna nini? Kwa mfano kama wanyama wanakamatwa airport, umekamatwa airport kia, wanasafirishwa wanyama wakiwa hai. Hivi kweli mimi naweza kwenda kumchukua mnyama porini kwa nikambeba nikatoka naye kutoka mpaka nikafika naye airport namsafirisha na wakubwa wapo nao wanaona. Kuna nini hapa katikati? Wajichunguze wao wenyewe juu kwanza, afu ndo turudi chini huko. Kama wao wenyewe juu kwa wakijichunguza vizuri, kila mmoja anaenda na maji. Hadi wakijichunguza vizuri mpaka huko chini. Tunakuja tunakamatwa wote, tunamjua mzuri nani mbaya nani.
Eh.
Kwa sababu mimi siwezi kutoka nyumbani kwangu.
Sasa tufanye tu, tumekamatwa, adhabu gani unaona ni
Nafanyaje sasa?
Anapokamatwa, sheria chukua mkondo wake.
Kuna kipindi Wachina walikamatwa Tanzania hapa na kontena zaidi ya moja pembe za ndovu. Wanafika mahakamani wanapewa option mbili, either wafungwe either watoe pesa. Sasa ina maana gani? Ina maana ukimpa option atoe pesa awe nje, maana tayari anaweza kutoa pesa, pesa ashatengeneza tayari kutokana na pembe za ndovu. Akishatoa pesa anaendelea kufanya kazi ile ile. Kwa hiyo ukimwambia nakufunga maisha, haijalishi wewe Mtanzania, wewe ni Mchina, wewe ni Mjerumani, tayari watu watakuwa wanaogopa. Sasa hivi kwenye hizi game reserve, kwa mfano Ngorongoro, Serengeti, wapi, wameweka sheria kali dhidi ya wafugaji ambao wanaingiza wanyama wao kule kama mbuzi, kondoo, ng'ombe. Yaani kuna sheria kali kana kwamba wakimshika ng'ombe mmoja ni zaidi ya 50,000 na kuendelea. Lakini ukija kwenye ujangili huko sheria zao bado ni yaani sheria zao bado hazifanyi kazi.
Sasa ushirikiano uko wapi?
Sasa
Yaani nataka
yaani
Ya, hapa
kujua
ushirikiano uliopo kwamba mtu anakamatwa na pembe 3, 4, 5, sawa, anapelekwa mahakamani. Mwisho wa siku kesho tunakunywa naye chai mtaani.
kwa maana unataka kusema ana ushirikina na watu.
Ehe.
Serikali au na mtu?
Ushirikina, ushirikina.
Hapo ndo nataka kujua ni serikali ama ni kwamba kuna watu wanafanya labda
Yaani hapo sasa ukisema watu maki wale askari walipo kwenye zile hifadhi ni serikali.
Sawa. Sasa tumesema okay, tutoe adhabu kali, wengine wamesema miaka 30, wengine wamesema wafungwe maisha.
We.
Je, tunahisi ama tunafahamu kwamba hizo adhabu zitaenda kutokomeza kabisa ujangili ama kuna kitu kingine hapa kwanza kifanyike ili kutokomeza?
Yaani nafikiri adhabu ingekuwa hatua ya pili. Ya kwanza ni kuondoa huu mtandao uliopo kati ya hawa majangili na hii serikali ya watu wa chini hapa.
Hatua ya kwanza ni Sawa, ehe, baba pale.
Hilo mimi nataka niungane mkono na ndugu yangu hapo kwamba lazima kwanza liangaliwe kwa kina hilo, kwa sababu hawa majangili na hawa watu wa hifadhi wanajua ni mbinu gani waweze kutumia ili aweze kujilinda, kwa sababu hawezi kuingia mbugani pasipojua kwamba nitajilinda vipi. Unaona, anaenda kufanya ile kazi akijua kwamba huku ana kinga, na ndio maana akikamatwa atatoka. Lakini kama tunaweza kwanza kudhibitiwa hapa kwanza kwenye kina hiki, yule pale hawezi kutoka.
Kwa mfano sasa unakuta mbuga ni kubwa, Walinzi ni wachache. Kuna eneo ambalo walinzi hawafiki hata wiki nzima. Ndio milango hiyo wanaotumia majangili kuingia, hata watu wa kawaida. Sasa pia itakiwa kuongeza ulinzi na kuimarisha, ikiwezekana. Kama kuna staili moja wameleta sasa hivi ya kumonita baadhi ya wanyama, kuwa wanawekea vifaa maalum kujua huyu yuko wapi, yuko wapi, basi wangefanya hivyo kwa mbuga zote na kwa wanyama wote. Alafu pia wale walinzi inatakiwa waimarishwe kielimu zaidi, kama hivyo ilivyo kwamba wale wanyama wetu au mali asili yetu ndio waajiri wao, waimarishe ulinzi zaidi. Ikibidi kama kunatokea hasara yoyote, labda ya mnyama kuuawa au nini, au ndio wanatakiwa watozwe faini au vifungo vidogo vidogo wale wahusika. Alafu sasa anapokamatwa huyo jangili mwenyewe ndio afungwe maisha, ila nao wawe na adhabu zao, kwa sababu haiwezekani wewe ni mlinzi alafu panakuja panaibiwa.
Na uchungu naye.
Huo sio ulinzi.
Pale ndo wakishajichunguza wale system nzima ikishaondolewa pale, wakishajipanga wenyewe vizuri, mimi nitatoka nyumbani kwangu nitaenda kuingia. Mimi namfuata Masai mle, Masai leo hayupo.
Unapita tu.
Siwezi kwenda kwa sababu Masai wewe pale haupo tena sasa hivi, kashakuwa mtu mwingine kwa dada pale na bunduki. Wewe kishaambia bwana, mimi kishamuona wewe kishaingia huko halali yangu. Masai hayupo, mimi nitakuja kufanya nini pale?
Makati wewe na mimi ndo alikuwa tunajua.
Mimi rafiki yangu wewe nakufuata wewe, unanipigia tu simu bwana, njoo leo.
Mimi
Vipi? Mimi bwana niko huku. Pita kule geti la huku, zungukia pale kuna tembo wawili wapo. Naenda kufanya kazi yangu nikirudi.
Sawa, Masai, nimegundua kwamba yani Watanzania tuna kitu kimoja, tuna ule uzalendo pale ambapo inapokuja kwamba mali ambazo zinatuhusu moja kwa moja.
Ile anasema ndio. Na ndio.
Unajua ni kwamba nikizungumzia mimi inanihusu na mwingine yoyote inamhusu.
Sasa ulikosema pale unanichanganisha neno moja.
Sijamaliza sentence yangu, unajua nilikuwa namaanisha nini?
Unakata kuni moja nikafunga mpate
Kwamba Watanzania wanashikwa na hasira na wanafahamu, yani wana uchungu na hivyo vitu na hizo mali ambazo ni za Watanzania wote.
ndio.
Mwisho wa siku tumeongea sana kuhusiana na swala zima la nani la majangili.
La jangili. Ndio.
Bado ni kizungumkuti. Bado Watanzania tunataka kufahamu sisi hawa watu tunataka tuwafanyaje? Ni Watanzania wenzetu, ni wanajamii wenzetu.
Lakini wana maarifa kuliko sisi. Sasa kuna neno moja unasema ukanichanganisha nikasijua. Ulisema sisi tutumie njia gani ili tuweze kutokomeza hii jangili. Nikataka niseme kwani si hapa si tunatumia njia hii ya kutoka hivi kwenda huko Mbagala kwenda huko.
Kwa hiyo ipi?
Tumie hii njia hii ya kwenda kule kutoka huku pahala tulitoka tunaenda kule. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe unaona kama majangili unaweza kuchagulia hesabu yao ambayo anaona ni kali, weka hapo. Na kama unataka kujua sisi kesho utakuwa wapi tena ramani yetu tunaweka pale. Enda Instagram, andika Minibuzz TZ, utupate pale, uweke maneno yako. Mimi na Farida tunaenda hapa mara moja kupumzika kidogo tupate upepo, alafu tunakuja tunaingia kwenye mada yetu ya pili.
Kwenye mada yetu ya pili.
Usitoke, imechangamka sana.